DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza muhutasari wake. Kundi la wanamgambo la Hamas lamtangaza kiongozi mpya. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amshutumu rais wa zamani Joseph Kabila kwa kuunga mkono muungano wa makundi ya waasi. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ajitokeza kwa mara ya kwanza akiwa na mgombea mwenza Tim Walz. Habari kamili. Gaza. Kundi la wanamgambo la Hamas limemtangaza Yahya Sinwar kuwa kiongozi wake mpya. Tangazo hilo linafuatia kifo cha kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teherani wiki iliyopita. Sinwar, kiongozi wa juu wa kundi la wapiganaji wa Kipalestina huko Gaza, anaaminika kuwa ndiye aliyepanga mashambulizi ya kigaidi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel ambayo yalisababisha takriban watu 1200 kuuawa. Kundi la Hamas pia liliwachukua mamia ya mateka kutoka Israel, ingawa karibu nusu waliachiliwa wakati wa makubaliano ya mwezi Novemba. Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya zinalitambua Hamas kuwa kundi la kigaidi. Wakati huo huo, viongozi wa kikanda na ulimwengu wanaendeleza juhudi za kuepusha mzozo zaidi Mashariki ya Kati. Iran, Hezbollah na makundi mengine yameapa kulipiza kisasi baada ya shambulio la Israel kumuua kamanda wa juu wa Hezbollah huko Beirut. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemshutumu rais wa zamani Joseph Kabila kwa kuunga mkono muungano wa makundi ya waasi uliowekewa vikwazo na Marekani. Tshisekedi ametoa shutuma hizo wakati wa mahojiano na kituo binafsi cha redio jana Jumanne. Kiongozi huyo amenukuliwa wakati wa mahojiano hayo akisema kwamba Kabila alisusia uchaguzi na anapanga kuanzisha uasi kwa sababu anaunga mkono muungano huo wa makundi ya waasi unaojulikana kama AFC. Muungano huo unadaiwa kuwa vuguvugu la kisiasa na kijeshi ulioanzishwa mwezi Disemba kwa lengo la kuyaunganisha makundi yote yenye silaha, vyama vya siasa na asasi za kiraia dhidi ya serikali ya Kongo. Shutuma hizo za Tshisekedi zinafuatia tangazo la Marekani la kuwekea vikwazo muungano huo wa AFC mwezi uliopita. Washington inaushutumu muungano huo kwa kujaribu kuipindua serikali ya Kongo na kuchochea mzozo mashariki mwa nchi. Philadelphia. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amejitokeza kwa mara ya kwanza jukwaani akiwa na mgombea mwenza Tim Walz mjini Philadelphia. Walz ambaye ni gavana wa Minnesota aliteuliwa jana na Harris kuwa mgombea wake mwenza wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa Novemba. Mara baada ya kupanda jukwaani, gavana huyo alitoa shutuma dhidi ya mpinzani wao wa chama cha Republican Donald Trump, akihoji kujitolea kwake kwa taifa hilo na rekodi yake ya uongozi. Aidha, amemshambulia Trump kwa kudhoofisha uchumi, kudharau sheria na kuchochea machafuko na mgawanyiko. Walz anajiunga na Harris ambaye sasa ndiye mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Democratic katika mojawapo ya vipindi vigumu zaidi katika siasa za Marekani na kuweka mazingira ya kuwepo na kampeni kali na zisizotabirika za uchaguzi wa rais. Dhaka. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus amechaguliwa kuongoza serikali ya mpito ya Bangladesh. Hatua hiyo inafuatia kiongozi wa muda mrefu wa taifa hilo Sheikh Hasina kujiuzulu na kukimbilia nje ya nchi katikati mwa maandamano ya kupinga utawala wake. Akijulikana kama mkombozi wa maskini na mkosoaji mkubwa wa Hasina, Yunus atahudumu kama kiongozi wa serikali ya mpito hadi uchaguzi utakapofanyika. Uamuzi huo ulitangazwa baada ya mkutano uliofanyika jana jioni na kujumuisha viongozi wa maandamano ya wanafunzi, wakuu wa kijeshi, wawakilishi wa asasi za kiraia na viongozi wa wafanyabiashara. Hadi sasa jeshi limechukua udhibiti wa nchi, lakini haijulikani upi utakuwa ni wajibu wake katika serikali ya mpito baada ya Rais Mohamed Shahabuddin kulivunja bunge na kupisha njia ya kuandaliwa uchaguzi mpya wa kumpata waziri mkuu. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW. London.
Takribani watu 400 wametiwa mbaroni na 100 kushtakiwa kuhusiana na machafuko ya wiki nzima yaliyochochewa na taarifa za uongo za mtandaoni juu ya mauaji ya watoto watatu katika tukio la uchomaji visu nchini Uingereza. Serikali imesema kikosi maalum cha polisi wapatao 6,000 kiko tayari kukabiliana na machafuko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika kipindi cha mwongo mmoja. Waziri Mkuu Keir Starmer, ambaye aliongoza kikao cha pili cha dharura siku ya jana, amesema kufikia mwishoni mwa juma hili hukumu kali itatolewa kwa wahusika wa ghasia hizo ili kutuma ujumbe kwa kila mmoja anayehusika moja kwa moja ama kwa njia ya mtandao. Caracas. Jeshi na vikosi vya polisi nchini Venezuela vimeelezea hapo jana kuwa vitaendelea kuonyesha utiifu wake kwa Rais Nicolas Maduro, wakati tume ya uchaguzi ikisema kuwa imewasilisha matokeo rasmi ya uchaguzi kwa mahakama kuu. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi na ile ya Mambo ya Ndani ilieleza kuwa vikosi vya usalama vya nchi hiyo vinasimama kidete na Rais Maduro kufuatia wito wa upinzani wa kutaka jeshi lisimuunge mkono kiongozi huyo wa nchi. Katika barua ya wazi iliyowasilishwa na kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado na mgombea urais wa upinzani Edmundo Gonzalez, walilitaka jeshi na polisi kuungana na wananchi na kuacha kufuata maelekezo ya Maduro. Na hatimaye ni Khartoum. Mvua kubwa iliyonyesha kaskazini mwa Sudani imesababisha vifo vya watu 17 na majengo kuporomoka wakati nchi hiyo ikikabiliwa na mapigano ya takriban miezi 16 kati ya vikosi pinzani. Waziri wa miundombinu wa jimbo hilo la Mto Nile, Samir Saad, aliwaambia waandishi wa habari kwamba nyumba zipatazo 11,000 tayari zimebomoka na takriban watu 170 wamejeruhiwa. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni katika jimbo la Mto Nile lililoko karibu kilomita 400 kaskazini mwa mji mkuu wa Khartoum. Taarifa zinasema kuwa umeme umekatika na watu wanalala nje usiku kucha wakihofia mvua zaidi kunyesha. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu uliokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.